Mataifa ya bara Afrika yametakiwa kuwa mstari wa mbele kuvutia wawekezaji katika sekta ya kawi safi, kwani ni mbinu kabambe ya kuinua uchumi wa bara, kuchangia kwenye malengo ya matumizi ya kawi safi na kuhakikisha kila raia anapata kawi isiyochafua hewa. Mashirima Kapombe anaungana nasi kutoka Addis Ababa, Ethiopia, ambapo mkutano wa kupiga msasa maafikiano ya kongamano la mwaka jana kuhusu mabadiliko ya tabia nchi linaendelea.
Naam, studio, swala kuu ambalo limejadiliwa hii leo ni iwapo mataifa ya bara Afrika yanafuatilia malengo waliojiwekea kuhakikisha kwamba raia wa mataifa yao wanaweza kupata kawi na haswa kawi safi ili kutimiza malengo ya kupunguza uchafuzi wa hewa kutoka kwa bara Afrika.
Ukiangalia kama Kenya, tuko tayari mbele kwa kawi safi kulingana na ile ambayo inaingia kwenye grid yetu, national grid, kwa sababu tuko katika kiwango cha about 75%, na hiyo ni mzuri kulingana na ile standard. Na nafikiria pia Kenya iko tayari saa hizi inafanya kazi na nchi zingine ili pia waweze kupata hiyo kawi safi.
Pia watu wengi wanasahaulika. Tukipanga lazima kuwe na kawi safi ya kupika, ya gari, pia manyumba zenyewe, na pia tuangalie hii grid tuko nayo, kwa sababu tunaweza sema tuko na kawi kwa manyumba na ni kawi safi, lakini inashinda ikipotea kila saa. Kwa hivyo kila mtu anaenda kununua generator na tumia diesel as well.
Wanenaji wakitaja kwamba japo kuna changamoto katika kuhakikisha raia wa mataifa ya bara Afrika wanaweza kupata kawi na haswa kawi safi, kuna matumaini.
Project nyingi zilikuwa zinafanywa kutokana na kiwango cha national level, lakini kwa ile mpango ambayo iko saa hizi na ya FLLoCA, nafikiria hiyo itahakikisha ya kwamba at county level sasa hiyo resources zinaweza kufika mpaka kile kiwango cha chini.
Kutoka jijini Addis Ababa, Ethiopia, mimi ni Mashirima Kapombe, kwako studio.